Wazazi na wanafunzi, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. And how are you? Asante sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi. Leo tumefika tena hapa Kapsabet Girls. Nilikuwa hapa karibu miaka 4-5 hivi iliyopita. Lakini leo nimefurahi tena kufika hapa Kapsabet Girls to celebrate the excellent outcome of the performance of this great girls' school. I want to say congratulations. Pongezi kwa walimu, pongezi kwa wanafunzi, to the parents, the community, and to the people of Nandi County, and all those that are involved as stakeholders for the excellent results that we come here today to celebrate. Our girls have been exemplary. They have gone beyond the expectations of many people, and I join the many, the parents and all that are come here to celebrate. Ya pili, mimi nimekuja pia kwa sababu ya mambo mengine ya maendeleo katika kaunti ya Nandi. Na nimefurahi, nimetembea asubuhi ya leo kule Chepterit Girls, baadaye nitaenda Kapsabet Boys mahali mimi mwenyewe nilisomea, alafu baadaye tutafanya kazi ingine ambayo tumekujia hapa Nandi County. Kwa yale mambo yamezungumziwa hapa, kwanza nataka nikubaliane na waziri ya kwamba elimu is not just a social function. Education is an investment we are making in our children and in our future. And that is why we have decided as an administration that we are going to enhance the resources that we have, both human and our children. I am very happy that now we have gotten to 99% transition. We are still going to look for the 1% where they are, because we do not want any situation where any child in Kenya is left behind. And it is the reason why we are expanding infrastructure in our schools. In the last 3 years, we have built an extra 23,000 classrooms. We've hired 100,000 teachers. We are now doing 1,600 new laboratories in different schools. And we want to make sure that our children in TVETs and in universities are properly catered for, so that we avoid the pitfalls of the past where our universities were almost insolvent because scholarships, capitation, loans for our students were not properly arranged. Therefore, I am very confident about what we are doing in education. As I have promised the country, going into the future, as we build education from the bottom up, from our primary schools to our secondary schools to our colleges and universities, we will also enhance the resources that we'll be using for research and higher caliber of human capital so that we can take our country to the next level. So I want to assure the student fraternity, the education stakeholders, that Kenya is going to position education as has always been at the center of our development. Na ndio sababu hiyo nimesikia vile mumesema hapa. Wakati nilikuja hapa tulikuwa na facilities ambazo hazikuwa zimekamilika. Nimefurahi ya kwamba zimekamilika. Hapa nyuma nimeona dormitory ambayo inajengwa ya wasichana 1,000. Mimi nataka niwahakikishia kwamba tutakuwa na nitaambia waziri ahakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha kukamilisha hiyo dormitory. Lakini mbali na hayo, Mimi nakubaliana na mwalimu mkuu wa shule hii. Amesema hii shule inaweza kuwapa nafasi wasichana zaidi. We have 1,500 girls on 60 acres. We think we can improve the numbers so that the great tradition of Kapsabet Girls, the excellent results of Kapsabet Girls, the excellent mentorship that we see in this school can be made available to more girls, both here and in the Republic of Kenya. Na kwa hivyo, I agree that we should expand the facilities in this school. Vile tunajenga dormitory ya wanafunzi 1,000 hapa, tutaongeza dormitory ingine ya wanafunzi 1,000. Tutawaongezea darasa zingine 35 pamoja na administration block. Alafu tutawajengea multipurpose hall hapa. And I have a design, kuna design tumetengeneza ambayo inaweza kuchukua wanafunzi 2,500. So that is what we are going to build here. Nitatumana watu ambao watakuja kufanya hiyo kazi. Na mwalimu ujipange, in the next 1 month I will send people who are going to do the dormitory, the multipurpose hall, and the classes, so that next year we can admit 3,000 girls. So that more girls from Kenya can come and benefit from the great tradition and excellence of this great Kapsabet Girls School. Kwa hivyo haya mambo yote tunafanya kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba watoto wa Kenya wanapata nafasi ya kusoma, kwa sababu hiyo ndio rasilimali yetu kubwa sana kama taifa. The greatest asset we have as a nation is our human capital. And the way to sharpen our human capital is to make sure that they are equipped with knowledge, they are equipped with education, we make sure that they have the right information, and so that they can contribute meaningfully to the development of our country. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja na nyinyi, na nimefurahi sana kufika hapa. Mliniuliza ya kwamba wakati nilikuja hapa mliniuliza nilete bus, bus ndio hii imefika hapa leo. Mtasukumana na yeye, alafu nikirudi tena tutaongea mambo mengine tena, si namna hiyo? Alafu pia nimepata habari ya kwamba hapa tuko na walimu ambao wako katika Board of Management payroll. Hawa walimu, waziri, nasikia ni walimu 10. Next week let us transition them to TSC. Ndio walimu watu wa hapa wasiwe wanatumia pesa zao kusomesha watoto. Tutachukua mzigo ya kuajiri walimu because that is also a commitment I made to the people of Kenya. We still have to hire another 16,000 teachers to fill the gap that existed, and we are going to factor that in the budget of next year so that we can hire more teachers and make sure that all our learners have access to quality, relevant learning. Mwisho, hapa Kapsabet is among the 3,200 schools that the government of Kenya is extending a facility together with our partners of solarizing the matters of energy in this school. As you are aware, we have a 45 billion shilling program of making sure that we generate close to 800 megawatts of energy in 3,000 schools, 3,200 schools, so that we reduce the power that is being used, the expenses on power that is being used in the school, and make sure that we green our learning. Our learners need to learn in an environment where solar energy can be used in making sure that we meet the energy costs of our institutions of higher learning. I am very happy that Kapsabet Girls is among the 3,200 schools that will benefit from that facility. And it is my expectation that by the end of this year, all the 3,200 schools will be solarized, and we will be greening our learning, greening our schools, and reducing energy usage in our institutions of learning. Kwa hivyo mimi nawatakia heri. Kuna kazi zingine nyingi tunaenda kufanya kule nje, lakini mimi nimefurahi kufika hapa Kapsabet Girls. I know that Kapsabet Girls is the only girls' school that has old boys. Yeah? Because this school started way back in 1924. This school is celebrating beyond 100 years. And I know of people who are old boys of Kapsabet Girls. It looks like a contradiction of sorts, but that is what it is. And that speaks to the great tradition of Kapsabet Girls. I have listened to what the bishop has said. I will be coming to hand over the church here, which I build with friends. And when I come to do that, we will discuss all the other matters. So nasema asante sana Kapsabet Girls kwa kutukaribisha. Mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu, na mjue sisi kama wazazi wenu na serikali ya Kenya tunawapenda, ndio sababu mnaona tunafanya bidii tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Na tukifanya yale yote ambayo nimesema hapa, na nyinyi kama wasichana ambao tunawapenda watoto wetu, pia na nyinyi mtafanya sehemu yenu. Ni kweli? Mtafanya sehemu yenu, mtakuwa na nidhamu, mtafanya bidii, kila mtu atafanya homework. Eh? Mbona sauti yenu iko chini hapo kwa homework? Kila mmoja wenu atafanya homework. Very good. So tukifanya sehemu yetu na nyinyi mkuwe na nidhamu, na kila mtu afanye bidii, kila mtu afanye homework, msikize walimu wenu, respect your parents and make sure that you stand tall as an alumni of Kapsabet Girls, the great tradition that we celebrate today. Nataka nimshukuru mjumbe wenu huyu injinia kijana kwa sababu ya kushughulika na mimi. Wakati nilisema nakuja Kapsabet, alisema you cannot do it without going to Kapsabet Girls. Thank you very much, Mheshimiwa. And all the other leaders of this great county, thank you very much for your support, your partnership, your contribution in making this county great and in making our nation greater. Asanteni sana kwa sababu tuko na shughuli ingine mingi, mtaendelea na sehemu hiyo ingine imebaki, na si nirudi tena lini? Ati kesho? Ati? Oh, prayer day. Ah, okay. Okay, I will consider. Halafu kuna watu hapa wameleta uchochezi wakasema ya kwamba kuna mambo ya mkate, sijui ndio. So wapi huyo school captain ako wapi? Haya, huyo mrembo hapo. Sasa wewe ndio kusema, si ndio? Eh? Hebu kuja hapa useme nisikie. No, acha kuja tu, acha kuja asimame. Come and speak for me.
Your Excellency, The President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief, Dr. William Samoei Ruto, the Governor Nandi County, Stephen Sang, and other honorable guests, good morning. Morning. My name is Ombongi J. Kwamboka. I'm the school head girl of the Kapsabet Girls High School. I take this opportunity to thank the President for coming to grace this occasion. It is a privilege and we do not take it for granted, right? Yes. So today is a big day for Kapsabet Girls High School. We've seen you. It was a dream and it is fulfilled. I believe that the promises that you've told us here, you're going to fulfill them. I am confident enough. And I have no any doubt because I believe we ni mtu wa kusema na kutenda. So, on behalf of the students, about the bread, we were just requesting that whatever it is, we will appreciate. Because I don't want to be specific on what we want, because the desires are a lot, right? Yes, but we believe that you are a man who is going to do it for us, and we want to say thank you, thank you.
Okay. No more. Thank you very much, my dear. You said you are a small head girl of a great, you said what? What was that? I was very careful on what she said. She said, small head girl of a great. That is phenomenal. So thank you very much for your comments. I confirm. Wakati uliniambia pale, uliniambia wewe ndio kusema. Na nimeconfirm kweli wewe ndio kusema. Because you have spoken on behalf of these 1,600 girls. And therefore, I'm going to give you and your teacher 1 million shillings to buy, to do, kufanya, eh? Si ndio? Kununua mkate, si ndio? Alafu nitarudi hapa siku hiyo ingine, tutakuja kuongea zaidi. Sawa sawa. Asanteni sana na mimi nawapenda sana. Thank you very much and God bless you.